Nimefurahi kwanza, namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama na kwa kukamilisha jambo letu hili tulilopanga la kusaidia katika watu wasiojiweza. Na pia nimefurahi zaidi kucheza tukiwa nyumbani na kucheza na watu wa nyumbani katika uwanja wa nyumbani.
Hii ina maana gani kwako?
Ina maana nzuri, tumekuza mpira na tumeonyesha kwamba tunatokea katika sehemu gani. Kwa hiyo tumejali nyumbani na tumejali pia katika kusaidia watu.
Wapo vijana wadogo mmecheza nao leo ambao wanaunda timu ya Ruvuma Combine. Umeonaje namna ambavyo wanacheza?
Vijana wapo vizuri, wakiongeza zaidi na baadhi ya viongozi wenye nguvu wakiwashika mikono wanaweza wakafanikiwa kwenda juu zaidi hapa. Sometimes kuna muda inatuuma kwa sababu unatamani kuwe na timu nyumbani, tunakuwa tunacheza kwenye mikoa ya watu. Kwa hiyo tukiwa na timu nyumbani kunakuwa kuna raha yake pia.
Kitu cha kwanza nimshukuru Mungu, pili niwashukuru wana Ruvuma, niwashukuru wachezaji wenzangu na watu wote ambao wameandaa, pia wananchi pia, kwa sababu wamekuja, wamejua kwamba nini kinafanyika, wameguswa na wao, wamekuja. Kwa hiyo mimi binafsi pia najisikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunaona sehemu nyingine, mikoa mingine, wapi wapi wanafanya, kwetu huku ilikuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo kama hivi imeanza, naamini ijayo itakuwa nzuri, ila mimi binafsi na feel kitu fulani, na enjoy, yani najisikia raha kuona hata nyumbani tunaguswa na vitu fulani kama hivi, basi najisikia raha. Yani mimi mwenyewe binafsi nimeona kumbe oya, bila sisi wadogo hapo, yani vipaji ni vingi sana. Sasa mimi naamini labda kwa sababu kumbali kuonekana ngumu, huku timu hamna saizi. Ingekuwa enzi zetu sisi zile wangekuwa tayari saizi washaonekana. Yani ingekuwa muda ule Maji Maji ipo, Mlale ipo, ingekuwa rahisi kuonekana. Yani wanashindwa kuonekana ni kwa sababu yani huku saizi hamna timu. Kwa hiyo mimi nawaomba yani wadogo ambao tumecheza nao wapambane, waongeze umakini wa mazoezi, watafika mbali. Yani talent zipo nyingi, nyingi sana yani. Yani ni timu kabisa, yani tunacheza nao unaona kabisa tunacheza kama na timu ya ligi kuu. Yani Songea watu wanapenda mpira. Mimi naamini Songea tunapenda mpira kuliko sehemu yoyote Tanzania. Wewe kama mechi yoyote hapa uone, yani weka tu hata paka na panya. Hapa watu lazima watakuja. Waguswe, yani wafanye vyovyote vile kama ambavyo watu wengine wanafanya, basi watuletee timu. Timu ipo, lakini kuna vitu ambavyo yani haviko sawa. Iwe sawa, yani timu ipande, iwe ligi kuu. Hawa wadogo ambao tumecheza nao leo, mimi naamini baada ya mwaka mmoja au miaka miwili watakuwa kuna sehemu ambazo tutawaona ambako sisi tulikuwepo. Kutokuonekana ni kwa sababu labda sehemu ambazo nilikuwepo. Mimi nilikuwa Mbeya Kwanza. Sasa hizi najua mkataba ushaisha huko. Msimu hapa najua utachelewa chelewa kidogo. Kwa kuna sehemu tu wataniona. Kwa hiyo mimi naomba waniombee. Najua wanatamani kuniona sehemu. Kwa hiyo naamini wataniona kwa sababu mwenyewe na utayari wa kutaka kurudi tena kazini.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kulifanya jambo letu na kumaliza salama. Kikubwa tunawashukuru sana wapenzi na wadau wa michezo Songea, kwa kweli wametukimbilia. Hatukutegemea wingi wa watu kama huu kwa sababu ni mwanzo na ni vitu vigeni ukiangalia kwa mkoa wetu na ni kwa mara ya kwanza inafanyika. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, yani tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kile ambacho walikitoa na vile ambavyo sisi tunaenda kukifanyia. Mungu atawajalia na Mungu atawalipa. Kwanza tupende kuwapongeza Ruvuma Combine, lakini kikubwa hii mechi ilikuwa haiangalii matokeo. Kikubwa tulikuja kwa ajili ya kuwapa burudani, lakini kama unavyojua mchezo mkifungwa lazima mnakuwa mnaumia, japokuwa tulikuwa tuangalie matokeo. Lakini tunashukuru na tunawapongeza sana Ruvuma Combine, wametupa mechi nzuri na naamini watu waliohudhuria kuiangalia hii mechi wamefurahi. Kwanza kabisa ni ushukuru mkoa na mkuu wa mkoa, tulimfuata kwa ajili ya kulibariki hili swala. Majukumu tu ya kikazi yamemfanya leo asiwepo hapa, lakini pia tunapenda kuwashukuru wadau wale ambao tuliwafuata moja kwa moja na wakatupokea kwa mikono yote miwili. Lakini pia tuwashukuru wapenzi na mashabiki ambao tukimbilia uwanjani, tunawashukuru sana, wao ndio wamekuwa chachu ya hili lote kufanikiwa. Lakini pia sisi wenyewe tulikuwa tuna timu ya maandalizi, tunapenda kumshukuru Bwana Sabiti Manyamba, alikuwa bega bega na sisi toka mwanzo ambapo tumemletea hili swala. Lakini kikubwa pia tunapenda kujishukuru sisi wenyewe wachezaji kwa muunganiko wetu na kuliona hili jambo linatakiwa kufanyika mkoa wa Ruvuma. Mungu atubariki na nawaahidi tukutane tena, lakini pia tunawakaribisha kwa wakati ujao. Tukija wasiache kutuunga mkono watoto wao, kwa sababu hichi tunachokifanya sio kwa ajili yetu sisi, tunakifanya kwa ajili ya kupeleka kwa watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaomba tukija tena kwa msimu ujao tupokee kwa mikono yote miwili.
Umecheza na Ditram leo.
Ndio.
Umejisikiaje kumuona tena uwanjani, tena kwenye uwanja wa nyumbani?
Kwanza sikutegemea, ni muda mrefu sijamuona Diti anacheza, lakini amenisurprise wewe ambavyo amecheza. Yaani amenishangaza. Yaani mpaka mpira ulivyoisha nikamfuata nikamwambia kabisa kaka, yani sikutegemea kama utakimbia hivi.
Kutokana na muda mrefu hajaonekana uwanjani, hajaonekana kwenye macho ya wapenzi wa soka, lakini Ditam bado yupo. Bado yupo, ni changamoto tu zile za hapa na hapa, unajua kwenye kazi yetu kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo lazima ukubali matokeo yote. Na ninachokishukuru kwamba yeye amekubaliana bwana, saizi sio wakati wangu, labda ngoja nijitunze, next time kama wakati wangu utakuwa umefika basi atarudi pale anapotakiwa awepo.
Kwa majina naitwa Sande Manucho, kocha wa Songea Combine. Nilikuwa na mwalimu mwenzangu Gabriel Zakaria. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo hili limefanyika salama na limemalizika salama. Ni jambo kubwa. Napenda kutoa shukrani zangu kwa watu wa mkoa wa Ruvuma, wanamichezo wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wachezaji ambao wanacheza Premier League. Hicho walichoenda kukifanya ni jambo kubwa kuwasaidia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo tumelifurahia, tunamwomba Mwenyezi Mungu msimu ujao liwe kubwa zaidi. Nafikiri kwa upande wetu tulikuwa na wachezaji wengi upcoming players. Kabla ya kuingia tuliwaambia mnakutana kaka zenu ambao wanacheza Premier League, wengine wanacheza daraja ya kwanza, lakini tunaamini mna kipaji kama wao, lakini ni nafasi tu wao wametangulia kupata. Kwa hiyo watulize akili ili waonyeshe kaka zao kwamba pia bado kuna wachezaji ambao wana uwezo na wanakuja kwenda kuweza kuwaonyesha kwamba njia walizopita. Jambo la kwanza tunawaomba wawekezaji wa mkoa wa Ruvuma, hasa wafanyabiashara, waweze kusupport. Hili ni jambo kubwa sana. Mkoa wetu na watu wengi wana mahitaji, hasa yatima pamoja na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tunaomba msimu ujao watusupport wafanyabiashara wakubwa. Pia kwa wadau wa michezo wameona vikosi vilivyotoka na vipaji vilivyokuwa vikubwa kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo tunaomba watusupport kwenye hizi timu za vijana ili tuweze kutoa wachezaji wakubwa kina Kipagwile wengine. Unaona mchezaji kama Kipagwile ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Lucas Kikoti, Tariq Simba na wengine wengi. Tunaona mkoa wetu una wachezaji wengi wenye vipaji. Kwa hiyo tunaomba wasaidie vipaji waliokuwa chini waweze kuwekeza ili tuweze kuokoa vipaji ambavyo vinapotea.
Kwa majina anaitwa Amos Rafael Chilambo, ni kaka wa Nathaniel Chilambo. Tuliitwa ni Ruvuma Combine, tuliitwa kama tupige mahesabu kama 50. Ila watu waliona kwa bwana katika watu 50 hatuwezi kucheza wote. Kwa hiyo tukachukuliwa kama watu 22 ambao kuwakilisha. Ila napenda kusihi vijana wenzangu ambao wanapambana tusikate tamaa. Kwa hiyo kuna safari kubwa. Cha msingi ni kushika yale ambayo mtu anakuelekeza kama mwalimu, mtu yote ambaye yupo kwenye academy sawa, au anafundisha mpira, ukifuatilia misingi ya mpira ndio kila kitu. Sawa, tulikuwa na Chilambo hapa, sio kama kina Neva tulikuwa nao hapa, sio kama walikuwa wanani sana, ila walisimamia kwenye misingi ya mpira. Nidhamu ndio kitu ambacho wao ndio kiliwapeleka pale walipo. Kwa hiyo vijana wenzangu, napenda kuwasihi vijana, kwa tukiishi kwenye misingi ya nidhamu, kila kitu kinafanikiwa.